Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel tupenda kabisa Rich Sport. Ila kama ni mlako kabisa Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usinde kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele ili kuwa chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza au kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa mambo yako kama vile vile, nadhani mnafahamu ubora wa timu ya mabingwa hapa Tanzania na imezidi sana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, na jana wameshakwisha kupewa pongezi kubwa sana na serikali yao, anazungumzia TFF, shirikisho la mpira hapa Tanzania, na mambo yanazidi sana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Nadhani tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nadhani nakumbuka fikra mambo alivyo, kwa sababu siku ile Yanga walikuwa na goli mbili huku Ruvu Shooting walikuwa na goli moja, jambo ambalo limezua maswali mengi sana, huku goli la kwanza lilikuwa limeshindaniwa na Fei Mtoto, ambapo goli hilo lilishindaniwa kwa kichwa, ambapo cross moja ilikuwa hatari kweli kweli kwa kijana TK Master, ambapo akaidaka Fei Toto ndo mpaka ndani ya goli. Lakini pia goli la pili likashindaniwa na Mwaikenda, amini sio Mwaikenda, nadhani Mwamnyeto ambaye ni captain wa pale katika upande wa Yanga. Umeona ile goli alipata kwa uzuri, kwa sababu ndo ilikuwa mechi yake tena ya kwanza, kwa sababu kuna kipindi alikuwa amepata matatizo mengi mengi kadha wa kadha, ambapo aliporudi tena kambini ndo akaja na furaha kubwa, kwa sababu ameleta furaha kubwa kwa kocha wa upande wa Yanga hapa anamzungumzia kocha Nasib Nabi ambaye ni mmoja kati ya kocha ambaye anafanya vizuri kweli, anamuita kocha wa UEFA. Sasa hizo ni stori za hapa na pale, kwa sababu nadhani mnakumbuka mechi kati ya Yanga dhidi ya Azam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nadhani mnakumbuka issue ilikuwaje. Ningependa kuambia na kuwajuza kitu ambacho kimehappen this time around, na wengi wangependa kutamani, je, Morrison mpaka sasa hivi atasamehewa katika ile hatua ya kukaa mechi tatu kutokucheza wala, na angali mechi moja hajaingia tena. Ni hajaingia mechi kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Yanga. Nadhani nakumbuka ilifanyika juzi tu mechi Morrison akushiriki. Sasa ningependa kukusomea hapa the way issue ilivyokaa, alafu tukae kwa pamoja tuchambue tujue mambo yapoje na mambo yanakuwaje katika mitandao ya kijamii. Wengi wametamani kujua tatizo ni nini hasa. Nadhani nakumbuka winga wa kimataifa wa Yanga Bernard Morrison amelipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Azam FC Lusajo Mwaikenda ambaye alikuwa ameanguka chini wakati wa harakati ya kugombea mpira. Morrison alifanya kosa hilo mechi iliyopigwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kifungo kilichotumika kumwadhibu ni kanuni ya 42 4255.6 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji, ambapo atacheza dhidi ya Ruvu Shooting na Namungo FC na Simba Sports Club. Kwa sababu mechi ya Ihefu na Yanga imesogezwa mbele. Wakati Morrison akipata adhabu hiyo, waamuzi waliosimamia mchezo huo Yanga dhidi ya Azam, Ahmed Aragija, mwamuzi msaidizi wa namba 1 Frank Komba kutoka mkoa wa Dar es Salaam, wamepelekwa kwenye kamati ya wahamuzi wa shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa ajili ya kujadili baada ya kushindwa kumuhudumu vyema mchezaji huyo. Sasa hiyo ni kwa upande wa Morrison, kwa sababu adhabu zilikuwa nyingi, ningependa kukusomea zote, lakini pia tutachanganua tu kwa Morrison ambaye leo amepata Amepata kuchanguliwa ndani ya Rich Sport kwa sababu tunakupa habari ambazo ni kweli takriban 100%. Kisha kama umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko ambaye nao Richard Sanga Screen Protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo ime happen this time around. Sasa Prison na Simba, mwamuzi msaidizi namba 2 kwenye mchezo wa Prison na Simba Black Tubuke kutoka mkoa wa Njombe amepelekwa kamati ya waamuzi ya Tff baada ya kuonekana kushindwa kumsaidia vyema mwamuzi wakati katika mchezo huo. Adhabu nyingine imekwenda kwa Geita Gold na Kagera Sugar ambazo zimetozwa shilingi milioni 1 kwa kila mmoja kwa kosa la kuchelewa kutoka kwenye vyumba vya kuvalia nguo. Hivyo sio kwa makini. Hivyo adhabu hiyo imezingatia kanuni ya 17, 15 na 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo huo. Nadhani najionea kabisa adhabu zipo kibao hapa. Kwa mujibu wa kikao kilichofanyika Septemba 21 cha kamati ya uendeshaji wa usimamizi wa Ligi Kuu, bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi hayo, na ilisisitiza klabu kuheshimu taratibu za michezo pamoja na haki za wadhamini wa matangazo. Mnaelewa kwa makini hapo nakwambia. Meneja wa vifaa wa Kagera Sugar Ramadhani Haredi amefungiwa mechi 3 kwa kosa la kumpinga maamuzi ya mwamuzi katika mechi yao na Geita Gold, ambapo alichukua kiti na kupiga chini dakika ya 77. Wakati huo huo, mwamuzi wa akiba katika mechi hiyo Ludovic Charles kapelekwa kwenye kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ili ajadiliwe baada ya kushindwa kumsaidia mwamuzi wakati. Kwa upande wa klabu ya Ruvu Shooting imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa kosa la kushindwa kuweka mabango ya wadhamini wake binafsi uwanja wa Uhuru wakati wa mchezo wao dhidi ya Polisi Jamii, ni Polisi Tanzania, kinyume na matakwa ya kanuni ya 16.1.5 ya Ligi Kuu kuhusu udhamini. Mwamuzi wakati kwenye mchezo wa Namungo na Coastal Union Amani Amina Kiondo kutoka Morogoro kapelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya Tff kwa ajili ya kujadili kutokana na kumuhudumu vyema mchezaji huyo. Endelea. Wakati mchezaji wa Dodoma Jiji Rajabu Habibu amefungiwa kwenye mechi 3 na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina wakati wa kupasha moto misuli. Alionekana ameshika kitu mkononi ambapo alienda nacho golini akalizunguka mara kadhaa kisha akatupa chini na kukikanyaga kwa mguu. Mwana bana, sasa ile swala nzima limekuwa kwa upande wa Tff, ndivyo ambavyo wametoa adhabu katika timu zote ikiwa ni Yanga Afrika ambayo ni kwa 2-2 na Azam FC, lakini pia hata Tanzania Prison ambayo ilikuwa ni 0, lakini pia Simba ilikuwa ni goli 1, Simba Sports Club hiyo. Na Ruvu Shooting nao walipewa adhabu ambapo Ruvu Shooting ilikuwa na goli 1, huku Polisi Tanzania ilikuwa ni goli 0. Sasa mambo ni makubwa kwelikweli, huku fani zilikuwa zimetaradadi kama ndivyo ambavyo nimetoka kuambia na kuwajuza. Sababu hiyo Tff inasimamiwa na ndugu yetu hapa namzungumzia Wallace Karia ambaye ni rais wa Tff, na mambo yamezidi kuwa makubwa sana. Wengi wametamani kujua issue imekaaje, labda Morrison amesamehewa au hajasamehewa. Leo bana tumepata taarifa yetu mapema kabisa imetufikia hapa. Inasemekana wazi kwamba Bernard Morrison ameshakwisha kupunguziwa adhabu na atalipa adhabu ya shilingi milioni 1 tu. Lakini pia kumbuka alishamisi mechi ya Ruvu Shooting dhidi ya Yanga ambayo ilifanyika juzi kati hapo, ambapo Mechi ya kwanza ilifanyika ilikuwa ni Azam FC na Yanga, kwa maana Yanga dhidi ya Azam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo swala kubwa alisema kwamba amepewa faini ya shilingi milioni 1. Ni mara baada ya kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Azam FC Lusajo Mwaikenda ambaye alikuwa ameanguka chini wakati wa harakati za kugombea mpira. Huyo ndivyo ambavyo BM3 namzungumzia Lusajo Mwaikenda, ambapo kifungo chake of course kilikuwa kizito kuliko kwa kanuni ya kumwadhibu. Ni kanuni ya 42.5 5.6 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji, ambapo atacheza dhidi ya Ruvu Shooting na Namungo FC na Simba Sports Club. Sasa ameshakwisha kuikosa timu mechi kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Ndivyo ambavyo Bernard Morrison ameshakwisha kupunguziwa adhabu nzito kwa kweli ambayo imemkabili kwa sababu takriban ni muda mrefu kweli hajacheza mechi, na wengi wametamani, wamemiss sana katika mechi ya hapa na pale, na wengi wametamani kujua kwamba matatizo yake yamekaaje na pengine issue imekaaje mpaka amefikia hatua ya kuwa hivi. Sasa ndivyo ambavyo Bernard Morrison BM3 raia wa Ghana, wanamuita, wengine wanapenda kumuita profesa, wengine wanapenda kumuita mwanasheria kwa sababu ana sheria of course. Yuko vizuri kweli kweli katika masuala mazima ya darasa. Sasa ndivyo ambavyo BM3 Bernard Morrison ameshakwisha kupunguziwa adhabu. Atatumikia adhabu ya kutoa shilingi ni faini ya shilingi milioni 1 tu kwa TFF, huku ameshakwisha kupunguziwa adhabu. Mechi kati ya Namungo FC mtamuona na Simba Sports Club mtamuona, kwa sababu mambo ni makubwa kweli kweli, na wengi wametamani kujua issue imekaje. Na kumbuka hapa namzungumzia afisa habari wa Yanga ameshakwisha kutaja lini watacheza mpira na lini watafanya makubwa mengi, kwa sababu wengi wanatamani kujua mechi yao imekaaje. Na niko na ratiba nzito kweli kweli hapa. Tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya Ruvu Shooting na Yanga ambapo ilifanyika juzi kati, ambapo ilifanyika tarehe 3 Oktoba 2022, na wengi wametamani kujua issue imekaje, na klabu bingwa barani Afrika bado inazidi kupamba moto. Kumbuka tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 ilikuwa ni Yanga dhidi ya klabu Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ndani ya klabu bingwa barani Afrika itafanyika saa 10 jioni. Lakini pia tarehe 16 Oktoba 2022 itakuwa ni Al Hilal dhidi ya Yanga katika uwanja wa Al Hilal huko kwa wenzetu tarehe 16 Oktoba 2022. Lakini pia tarehe 23 Oktoba 2022 itakuwa ni mechi kati ya watani wa jadi katika hapa Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa saa 11 jioni. Jipange kama vilivyo, kama shabiki ukashabikie mpira mzuri. Ikiwa kama unashabikia Yanga basi shabikia Yanga, ikiwa kama unashabikia Simba basi shabikia Simba. So itakuwa ni Yanga dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini pia mechi ya 26 Oktoba 2022 itakuwa ni Yanga dhidi ya KMC katika uwanja wa Benjamin William Mkapa saa 1 kamili usiku. Lakini pia Geita Gold watakichapa na Yanga, itakuwa tarehe 29 Oktoba 2022 itakuwa ni Geita Gold dhidi ya Yanga katika uwanja wa Kirumba, itakuwa saa 10 kamili jioni. Mechi zote nilizosomea ni ligi kuu, lakini pia mechi mbili ni klabu bingwa barani Afrika, ambapo mechi ya kwanza itafanyika uwanja wa Benjamin William Mkapa, itakuwa Yanga dhidi ya Al Hilal. Lakini pia itafuatia tena tarehe 16 itakuwa ni Al Hilal dhidi ya Yanga katika uwanja wa Al Hilal huko kwa wenzetu bwana wa Sudan, watu wa Sudan. Mambo ni makubwa kweli kweli, ambapo ndivyo ambavyo mwezi Oktoba ni mwezi wa wananchi, iwe jua iwe mvua, daima mbele mwiko nyuma. Sasa hivi slogan mpya nasema kwa Mkapa watapigwa kama ngoma awa watu wa Al Hilal. Mambo ni makubwa kweli kweli. Ndivyo ambavyo Bernard Morrison ameshakwisha kupunguziwa adhabu na faini ya shilingi milioni 1 tu anaenda kuitoa bench, kwa maana atarudi tena kuhakikisha kwamba anapeperusha bendera ya wana wa Yanga. Mambo ndivyo ambavyo yalivyo, na kocha Nabi amefurahisha the way mambo yanavyozidi kuendelea, kwa sababu sasa hivi tumeshakwisha kupanda skendo nyingi sana kuhusu, namzungumzia hapa Aziz Ki, wengine wamesema kwamba ametoa Tanzania, lakini pia wengine wamesema kwamba ana ugonjwa aina ya corona, afikiri corona, aina ya corona. Sasa nadhani nakumbuka issue kubwa ya Aziz Ki ilikuwa ni kubwa sana na trend sana katika mitandao ya kijamii, na wengi wametamani kujua mambo yamekaje. Ndivyo ambavyo siku za nyuma kidogo hapa namzungumzia Aziz Ki alikuwa anaumwa sana, umeona, alikuwa yupo kwa wenzetu kule Burkina Faso, alikuwa anachezea timu yake ya taifa. So ili jambo lilikuwa limezua maswali mengi Lakini ndivyo ambavyo anaendelea vizuri sasa hivi, tatongojea mazuri kweli kweli. Huenda mechi ya tarehe 8 mwezi wa 10 atatua Tanzania na kwenda kushiriki mini Yanga dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ndani ya klabu bingwa barani Afrika. Wewe kama shabiki yangu na mtazamo gani? Niachie upande wa comment na mimi nitakuja kujibu. Mimi wanapendaga kunitaga screen protector. Sijui kwa nini, lakini pia nite Richard Sanga, utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja kila siku. Subscribe kwa wingi, like, share, comment, utakuwa umetisha.